Mungu anapokupa kitu, kile kitu anachokupa sio cha kwako, kile ni cha kwake, anakupa wewe uwe wakili. Sasa ili akupe sasa ambacho kinatoka kwake, ili ukisimamie mwenyewe, anakupeleka kwa mtu mwingine akuone unafanyaje kwenye kile cha mwingine. Ndio hapo palipo na mkwamo wa kuinuliwa kwa watu wengi, kwa sababu wanakwenda pale kwa bosi, wanafikiri bosi wao ni yule wanayemuona kwa macho. Yule anatumika, anatumika. Na kuna siku yule yule anayetumika atakuja, Mungu atamgusa, atamwambia hebu muinue huyu, mpe nafasi fulani. Mara nyingi kwenye taasisi hawakuajiri kwenye nafasi, wanakuajiri kwenye kazi. Nafasi inakuja ukiwa unatenda ile kazi. Wamekuajiri mwalimu, lakini ualimu mkuu unatokea kule kwenye kutenda. Wamekuajiri ni mtendaji, lakini ukuu wa idara unatokea kule kwenye kutenda. Na anayepiga muhuri kwamba awe mkuu wa idara, awe mkuu wa ile taasisi, ni yule anayekuona unavyofanya. Sasa watu waliobeba utu upya hawana unajua, nimekaa Mtume, nimekaa na viongozi wa mataasisi makubwa masio, kilio chao ni kimoja, kwamba hatuna watu wanaoweza kuaminika. Yaani wanafanya kwa hofu ya kumwogopa bosi, sio kumwogopa Mungu. Ukifika mahali ambapo mtu anatenda kwa sababu anajua kuna muamuzi anayeona kuliko mwenye macho. Unajua, Yusufu angekubaliana na ule mama akafanya naye alichokifanya, watu wasingeona. Lakini Yusufu alisema, nimtendeje Mungu dhambi kubwa ya namna hii? Hofu ya Yusufu sio yule mama wala yule mzee, hofu ilikuwa yeye na Mungu.